Huzuni kubwa maeneo haya.
Naomba tusikizane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tungepungua kidogo ndani.
Tunaweza kushuhudia namna ambavyo wasanii wengine wanashindwa kujizuia hisia zao na machozi yanawatiririka, vilio vinasikika, nguvu zinawaisha, ni maumivu, ni huzuni nyumbani kwa Grace Mapunda.
Basi sasa hivi ni wakati hapo hapo, ni wakati wa ibada. Tunaomba tusikilizane, tutulie wote,
Hakika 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 hakuna nafuu ya msiba, hakuna nafuu ya kifo.
tutulie wote. Sasa hivi ni wakati wa ibada.
Grace Mapunda hayupo sasa. Huu ni wakati wa kwenda kupata ibada.
Karibu mtumishi.
Tusikilize ibada maalum kabisa fupi ambayo inakwenda maalum kabisa kwa ajili ya kumwombea mpendwa wetu Grace Mapunda.
Asante. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tuna sababu ya kumshukuru Mungu aliwezesha familia kutoka pamoja na marafiki pamoja na wasanii kuweza kuwepo hapa, na kutokana na nafasi yetu, labda niangalie, sidhani kama familia. Kwa hiyo tutaenda tu
Kipindi hiki naomba utulivu kidogo, kwa sababu sasa hivi ni wakati wa ibada ya kumwombea mpendwa wetu.
Hawa ni miongoni mwa wasanii wenzake Grace wakiwa wamejitokeza kwa wingi.
Naomba tutulie.
Hakika tasnia ya filamu
basi tumshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu uliye mwema, tena Mungu uliye mwaminifu, tunakushukuru Mungu kwa kuendelea kuwa mwema kwa ajili ya watu wako ambao Mungu hawajawahi kuzoea na hawatakao kuzoea kwa habari ya kufiwa.
imeondokewa na ndugu jamaa rafiki mkubwa ambaye hawezi kumsahau, si mwingine ni Grace Mapunda. Tazama wasanii walivyojitokeza kwa wingi huu, hii inatosha kukuhakikishia kwamba hili si jambo rahisi kulipokea kwao, lakini sio kwa wasanii tu wa filamu, lakini hata pia kwa ambao sio wasanii wa filamu, hili limewaumiza.
Tunakushukuru kwa ajili ya watoto, tunakushukuru kwa ajili ya wadogo zake, ndugu zake, watu mbalimbali na wote ambao wamefanya kazi pamoja nao.
Unaweza ukaona namna ambavyo majirani wamejitokeza kwa wingi.
Wameendelea kuwa na maumivu, wameendelea kuwa na uchungu, hata wengine kupitiliza.
Jeneza limeingia hapa na limeongeza simanzi zaidi.
Lakini Mungu mwema, uliye mwema na mwaminifu, umeendelea kuwatia nguvu na kuwaimarisha ili waendelee kukubaliana na hiki kilichotokea.
Waliolia wamelia, walioanguka wameanguka, waliozimia wamezimia. Hakika hili ni kubwa.
Baba, katika jina la Yesu, kama neno lako linavyosema katika kitabu hiki cha Mhubiri sura hii ya 7 na mstari wa 2, Biblia inasema heri kuiendea nyumba ya matanga kuliko kuiendea nyumba ya karamu, maana huo ndio mwisho wa kila mmoja. Nasi tunaamini wote tuliokusanyika hapa, Mungu Baba mwema, kila mmoja wetu ipo siku yake, upo wakati wake, yapo majira yake ya kutoka katika dunia hii. Bali jambo linaloumiza zaidi ni pale kuona kwa nini mwenzangu ametangulia. Lakini naamini kila aliyoko mahali hapa, ninaamini angeambia kubali. Lakini tunachotakiwa ni kumshukuru Mungu kwa ndugu yetu, dada yetu Grace ambaye ametangulia mbele ya haki. Ninachoomba Bwana, kwa kuwa mwili huu umeingia katika nyumba hii, mahali ambapo amekuwa akiishi pamoja na familia yake kwa muda wote na majirani na ndugu. Baba mwema, Mungu ni mwaminifu, ninaomba ukawatie nguvu kila mmoja kwa ajili ya wakati na muda huu Bwana. Watie nguvu watoto tunapoondoka mahali hapa kuelekea pale Leaders. Naomba mkono wako uwe pamoja nasi ili Bwana kila kitu kikafanyike kwa utulivu, kwa amani, tukaupumzishe na kuenzi kazi yake njema aliyoifanya katika dunia hii Bwana. Yale mazuri ambayo ameifanya Bwana, kila mmoja akayaenzi. Baba, ninaomba Mungu watie nguvu kila mmoja ili tukafanye ibada ya baraka, ya amani na utulivu, hatimaye kwa heshima kubwa tukaulaze mwili wake mahali pake. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Kwa hiyo kutokana na mazingira yetu na maombi haya na neno hilo ambalo nimelisoma katika Mhubiri sura ya 7 mstari wa 2, basi ninaomba hatutapata mazingira ya watoto kuaga hapa. Kwa hiyo naamini kutokana na mazingira, basi tuende tu moja kwa moja kuutoa mwili na hatimaye tuelekee pale viwanja vya Leaders.
Kinachofuata sasa ni tukio la familia kuaga. Baada ya hapo, safari ya kuelekea sababu itakuwa inafuata.
Asante, nashukuru mtumishi. Basi naomba nitoe mwongozo huu. Mwili kuna watu wako special kwa ajili ya kubeba, tafadhali. Basi naomba tufate taratibu, watabeba wale ambao wamepangwa. Tutaelekea Leaders. Naomba kamati yangu ya usafiri, tutakwenda msafara mmoja. Basi vile vile naomba sasa watoto na ndugu marehemu waweze kutoka.
Tito, mwite.
Tunaomba wale ambao wamepangwa sasa, wakati mwili unatoka tena, nitaomba wote tusimame kwa kumwaga mwenzetu Grace Mapunda, atarudi tena kwenye nyumba yake ambayo tumemzoea.
Utaratibu wa mwili unatoka nyumbani kwake mara ya mwisho
Wengine tulifika, na nitaomba barabara iwe wazi tafadhali.